Mutale aliumia katika mchezo dhidi ya Tabora United na baada ya kufanyia vipimo ikaonekana ya kwamba ameumia nyama za paja. Kwa sasa anaendelea na matibabu na atakuwa nje ya dimba kwa takriban siku 5 mpaka siku 7. Kwa hiyo ni hatihati ya Joshua Mutale kucheza mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate. Kwa sasa anaendelea na matibabu na kama atapona kwa haraka zaidi ya siku hizo ambazo zimeelekezwa na madaktari, basi mwalimu anaweza akajumuisha kwenye mchezo, lakini kama haitakuwa hivyo, basi kuna asilimia kubwa za kukosa mchezo dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao utachezwa tarehe 28 ya mwezi huu wa nane. Kimsingi sisi Simba Sports Club tumeshaanza maandalizi ya mchezo huu punde tu mara baada ya kumalizika kwa mchezo wetu dhidi ya Tabora, tukarejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena, na tumeanza mazoezi kwa sababu timu yetu bado haijakaa sawa sawa. Tunashinda michezo lakini bado si kwa namna ya kufurahisha na sio namna ya kukupa confidence ya kwamba sasa nimekaa sawa sawa. Tunashinda kwa sababu ya juhudi za wachezaji, mbinu za walimu, lakini bado hatuna ule ushindi wa urahisi wa timu, na hii ni kutokana na ugeni wa wachezaji wetu. Kwa hiyo taratibu vijana wetu wanaendelea kuelewana, wanaendelea kuzoeana, wanaizoea ligi, wanaizoea Tanzania. Lakini wakati tunafanya hayo mazoea, lazima timu iendelee kushinda kwa sababu tayari mashindano yameshaanza. Huwezi kuja kuambia watu bana najenga timu huko nafasi ya 12, hakuna mtu atakuelewa. Hii ni Simba Sports Club, sio Fountain Gate wala sio Tabora. Hii ni Simba ambayo inatakiwa iwe namba moja. Haijalishi unatengeneza timu, haijalishi unajenga nini, lakini timu inatakiwa kuwa namba moja. Kwa hiyo wakati tunapambana kujenga timu, tunapambana vile vile na kupata ushindi.
Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Wakati huo huo, Ahmed Ally amethibitisha kumuuza mshambuliaji wao Fred Michael Koublan, na mambo kama yatakamilika itatangaza rasmi klabu hiyo kwenda amini klabu rasmi ambayo atakuwa anaenda mshambuliaji huyo ambaye nafasi yake imechukuliwa na mshambuliaji mpya waliomleta hivi sasa Leonel Ateba ambaye amesajiliwa na Simba kutoka timu ya USM Alger kule Algeria.
Ni kweli Freddy Michael Funga Funga, tupo katika mazungumzo na moja ya klabu nchini Algeria kwa ajili ya kumuuza. Freddy Michael Funga Funga bado alikuwa na mkataba na Simba Sports Club, lakini kiwango chake hakikumridhisha mwalimu tangu tukiwa pre-season. Mwalimu akafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba anaboresha kiwango chake kwa kumpa nafasi nyingi za kucheza, lakini mwisho wa siku mwalimu akajiridhisha kwamba kiwango chake hakimtoshelezi yeye mwalimu kutimiza majukumu yake, na hapo mwalimu akatoa pendekezo la kuongeza mshambuliaji mwingine. Simba tukaingia sokoni na hatimaye tukainasa saini ya Leonel Ateba. Kwa hiyo baada ya Ateba kuja, options zilikuwa mbili, wabaki wote wawili ama abaki mmoja, lakini tukaangalia busara zaidi ni kwamba tumwachie Funga Funga aende akatafute malisho sehemu nyingine na Ateba abaki ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo makubaliano ya awali baina ya Simba na klabu kutoka Algeria yameshafanyika na mchezaji mwenyewe vile vile wameshafanya mazungumzo awali, na hapa nazungumza nawe tayari ameshaelekea Algeria kwenda kukamilisha dili lake. Kwa sasa hatuwezi kusema ni klabu gani kwa sababu bado tupo katika mazungumzo ya awali, na mpaka mchezaji atakapokamilisha, atakapofanya vipimo vya afya na wale wakaridhia kumpa mkataba wa mwisho, basi na sisi tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutangaza rasmi ya kwamba tumeachana naye na amekwenda sehemu gani.